Naomba tupate hadithi mbili tatu kuzungumzia fadhila za mwezi huu mtukufu wa Rajab, na naomba hadithi ya kwanza iwe ni hadithi aliyoipokea mwanawazuoni mkubwa tunayemtegemea Ibn Babawaihi Al-Qummi, na ni hadithi mu'tabar kutoka kwa Salum. Bwana huyu anayeitwa Salum anasema, dakhaltu ala Sadiq alayhi salam fi Rajab, nilikwenda kumtembelea al-Imamu Sadiq ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Waqad baqiyat minhu ayyam, zimebakia siku chache, Rajabu imekwisha. Al-Imamu Sadiq alipomwangalia Salum, aliponyanyua uso akamwangalia Salum aliyekwenda kumtembelea, akamwambia, ya Salum, hal sumta fi hadha ash-shahri shay'a? Salum, umefunga chochote? Umefunga hata siku moja ndani ya huu mwezi? Salum akamwambia, la wallah yabna rasulillah, hapana, sijafunga ewe mtoto wa Mtume. La wallah yabna rasulillah, hapana, sijafunga ewe mtoto wa Mtume. Faqala li faqad fataka min athawab ma lam ya'lam mablaghahu illa Allah, umekosa thawabu ambazo hakuna anayejua kiwango chake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Hii kuonyesha uzito wa mwezi mtukufu wa Rajab. Salum, umefunga hata siku moja? Anasema la. Imamu anamwambia umekosa jambo kubwa, umekosa jambo lenye thawabu nyingi mno, thawabu ambazo hajui kiwango chake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Sadiq anamwambia Salum, inna hadha shahrun qad faddalahu Allah, huu ni mwezi ambao Mungu ameufadhilisha, Mungu ameufanya si mwezi wa kawaida, bali wa'adhama hurmatah, na akafanya kubwa heshima yake. Alafu wa aujaba lisaimina fihi karamatah, yoyote mwenye kufunga mwezi huu basi Mungu amelazimisha, Mungu ameamua kwamba atakuangalia yeye mwenyewe, atakutukuza. Kwa hiyo kila anayefunga mwezi huu wa Rajab ajue ya kwamba atakirimiwa na Mungu. Faqultu lahu yabna rasulillah, asema nikamwambia, ewe mtoto wa Mtume, siku zimekwisha. Je, nikifunga siku chache zilizobakia naweza nikapata fadhila za Rajab, nikapata haya mazito unayoyasema? Alimamu Sadiq akamwambia Salum, man sama yawman min akhiri hadha ash-shahr kana dhalika amanan min shiddati sakarati al-maut. La ilaha illa Allah. Yoyote mwenye kufunga siku moja mwisho wa mwezi huu wa Rajab, jambo hilo litamsababishia apate utulivu, apate amani na sakarati lmaut. Yoyote atakayebahatika kufunga siku moja ya mwezi Huu wa Rajab tuliyokuwa nao, kama riwaya inavyosema, mtu huyo moja ya faida kubwa atakayopambana nayo ni ile siku ya kutolewa roho, roho kutolewa kwa salama, roho kutolewa kwa amani, roho kutolewa kama zinavyotolewa roho za mawalii wa Mungu, roho za mitume wa Mungu, roho za watu wa Mungu, amanan min sakarati lmaut. Funga ya siku moja tu ya huu mwezi mtukufu wa Rajab. Ndugu zangu wapendwa, huu ndiyo mwezi mtukufu wa Rajab. Una mengi, una makubwa, na ibada zake ukiziangalia kwa makini zimegawanyika mafungu manne. Kwanza kuna kufunga ambapo ni suna muhimu mno, lakini kuna dua nyingi tu zilizopokewa kutoka kwa Mtume na Ahlul Bait. Lakini tatu, kuna dhikri inazotakikana kudumu nazo ndani ya mwezi huu wa Rajab. Lakini vile vile kuna aina ya swala za sunna zinazoswaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab.